Aya Suratul Baqara aya 233, mwanzo wa aya, sio aya mzima, aya ndefu, kipande kiduchu tu cha aya kinachosema walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Bas hapa tu niishie hapa, aya inaendelea. Yani wanawake wanaojifungua wanyonyeshe watoto wao miaka miwili iliyotimia. Allah ameweka msisitizo kwenye miaka miwili iliyotimia, kamilaini. Sheria ya Sweden hii ya 2004 inamtaka mwanamke akae nyumbani miaka miwili anyonyeshe mtoto, na gharama zote zitakazojitokeza serikali iko tayari. Wewe utaniambia hii ni kwa sababu wamefanya utafiti tu wao. Nitakubaliana na wewe, ni utafiti waliofanya, tena si mdogo, si mdogo. Lakini ile kufika sasa kwamba sheria itoke na kwamba mwanamke akae miaka hii miwili, yani hapa sasa tunarudi kwamba wamechukua katika Qur'ani, na hasa kwa kuwa si moja waliochukua, ni mengi sana. Kuna kipindi fulani mtu alikuwa anauliza kwamba anataka aonyeshe mifano kama mitatu kwamba kuonyesha nchi za Ulaya wamechukua sehemu katika Qur'ani kwenye sheria zao. Na mimi nasema wacha sehemu tatu, zipo sehemu 300. Zipo sehemu 300 zinazoonyesha hivyo. Leo nazipitia tu kwa haraka haraka hizi nitakazo wafikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nirudi kwenye hii sheria ya 2004. Kwa wale wanaosema kwamba wamefanya utafiti wao ndio wakafika kwamba wafanye hivyo, waitoe sheria kama hiyo. Mimi naungana nao, ni kweli kabisa. Na huu utafiti mimi naujua, na haukuwa utafiti mdogo. Utafiti wenyewe pia uligharimu pesa nyingi sana. Huu utafiti peke yake uligharimu pesa nyingi sana na uligharimu miaka mingi sana vile vile. Ni utafiti uliochukua miaka 25, haukuwa utafiti wa mwepesi ama wa haraka haraka. Kwa muda wa miaka 25 mpaka kufikia hiyo 2004 sasa ndio inatoka sheria. Ilikuwa ni kipindi cha utafiti hicho. Na chanzo ama kiini cha utafiti uliofanywa na hii serikali ya Sweden ni kutaka kujua nini sababu inayofanya vijana wao ama raia wao kuingilia masuala ya uhalifu, ujambazi na mukhalafat nyingine mbalimbali, licha ya kwamba Sweden ni mojawapo ya nchi ambazo zimeendelea sana kiuchumi, yenye kipato cha hali ya juu kabisa, kile kinachoitwa income per capita, yani income ya ama pesa wanazopata raia ni nyingi sana, ni nyingi sana. Kisisi huku hamna sababu ya raia wa Sweden kwenda kufanya visa vya ujambazi, vya kuiba, vya kuvunja nyumba, maduka ama kuua, wakati maisha yao ni mazuri kweli kweli kiuchumi. Lakini nchi ya Sweden kipindi hicho kabla ya 2004 ilikuwa inaongoza kwa mambo mawili. Inaongoza kwamba ni nchi iliyoendelea kiuchumi yenye income per capita ya hali ya juu kabisa kuliko nchi nyingi duniani au zote. Kama si nchi namba 1 basi ilikuwa ni namba 2 au namba 3 wakati huo. Inaongoza. Lakini pia imeonekana kwamba ni nchi inayoongoza vile vile kwa kiwango cha kinachoitwa crime rate, kiwango cha ujambazi. Sasa mambo mawili hayakai pamoja. Sisi kwetu tumezoea mwizi mara nyingi sana ni kwa sababu ana shida, na wala neno hili lisichukuliwe kwamba shida ndio sababu ya wizi. Kwa hivyo kila mwenye shida anajisikia shida aende akafanye uhalifu wa wizi, watashughulikiwa bila shaka yote. Lakini nazungumzia kibinadamu. Sasa binadamu ambaye hana shida kama hii, kwa nini aende ajihusishe na visa vya wizi, avunje nyumba, avunje duka, wakati ana pesa kibao? Lakini haya mambo yalikuwa yanafanyika. Sasa hili ikaishughulisha sana serikali ya Sweden, kwa nini jambo kama hili linafanyika? Wakataka kujua. Kwa hivyo wakatafuta wataalamu wao kufuatilia masala kama haya, wataalamu wa kijamii, wataalamu wa criminology, Mambo ya uhalifu yale, na wataalamu wa kisaikolojia kutaka kujua vitu vingi sana, nini kinachopelekea jamii yetu, licha ya kwamba tuna uchumi wa hali ya juu kabisa ulio bora duniani, lakini vijana wetu wanakwenda kujihusisha na visa kama hivi, mpaka wengine wanakwenda kujihusisha na visa vya kujiua, yani suicide. Kwa nini anakwenda kujiua? Na shida gani huyu? Iliyoundwa na serikali kwa ajili ya kuchunguza kiini cha matatizo yanayokabili jamii yao, licha ya kwamba ni nchi iliyoendelea kiuchumi, walianza focus yao katika zile nadharia ama zile dhana zinazoitwa hypothesis. Kwa hivyo wakaweka dhana kwamba vijana wetu wanakulia katika mazingira ya kuwachafua akili zao. Kwa hivyo hii inawapelekea wanapokuwa wanakuwa kiakili zao zina msongamano wa mawazo fulani. Hii ndio inawapelekea kufanya haya wanaoyafanya. Nini kinachosababisha hicho? Nasema kinachosababisha hiki ni hizi film zinazotoka Marekani, zile zinazoitwa action movies, film za action zile za kina Rambo na nani wale, unaona mtu mmoja anashika gana kwenda naua ti. Alafu watu wanakuwa wanapenda kutazama vitu kama hivi. Sasa vijana hawa watoto wanakulia nazo, zinawajenga kwamba kitendo cha kuua, kitendo cha kuvunja ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hivyo wanataka kujaribu wakishakuwa wakubwa, na pesa za kwenda kununulia hizo silaha wanazo, silaha zenyewe zinapatikana kirahisi kabisa. Sasa hiki ndicho kinachopelekea, ni dhana hiyo, lidhania. Kwa hivyo pendekezo, kwa kuwa dhana hii imepitishwa, basi ni kuzuia action film za kutoka Marekani zisiingie tena pale Sweden. Kwa hivyo zikawa banned, zikapigwa marufuku, pakawa hakuingii tena film. Lakini wakati film haziingii, lile jopo kupitia wataalamu wao wa kisaikolojia na wa kicriminology wakawa bado wanaendelea kuchunguza vijana ambao hawatizami movie kama hizi kwa kipindi hiki wakoje. Wakawakuta wale vijana hawatizami movie, lakini wanakulia na hali ile ile ya ujambazi. Kwa hivyo hii dhana wakaipunguza nguvu, wakasema kwamba tuweke pembeni kidogo, inawezekana hii na inawezekana sio hii. Basi wakapitia tena, wakarudia tena, wakaweka dhana ya pili, huenda ikawa mitaala tunayotumia sisi watoto wetu tunapitia wote ndiyo inaowajenga wao kuwa na hizi fikra za uhalifu. Kwa hivyo timu ikatakikana kupitia mitaala yote na kutizama neno kwa neno, kama kuna neno lolote ambalo linaashiria japo kwa mbali, yani kwenda kufanya uhalifu ama ujambazi ama kuua ama kuiba, basi litolewe neno kama hilo katika curriculum, katika mitaala yao. Hiyo kazi ikafanyika. Baada ya hapo wakawa wanatizama sasa vijana wanaopitia kwenye mitaala mipya wakoje, wakawakuta bado wapo vijana ambao wanaendelea na hali ya ujambazi. Hii dhana ya pili wakaipunguza nguvu, wakaleta dhana ya tatu. Wanasema jamii yetu hii inajulikana kwamba ni jamii yenye familia zilizovunjika, zinaitwa broken families. Maanake talaka ni nyingi sana katika jamii ya Waswedish. Kwa hivyo vijana waliokulia wazazi wao hawako pamoja, ima amekulia na baba au na mama, au pengine hana baba hana mama, sio kwamba amekufa, lakini kwa kuachana kaamua kutoka ama akaenda sehemu nyingine. Sasa hawa hawakupata malezi mazuri, hawakupata kile kinachoitwa difa, yani joto la huruma la wazazi wawili wanapokuwa pamoja. Kwa hivyo hii imewafanya wawe ni wahalifu na ni wajambazi. Sasa bila shaka solution yake ni kufanya ndoa zidumu, zisivunjike. Lakini sasa serikali itakuwa na mikakati gani ya kufanya ndoa zidumu, mbali na kuwapa tu mawaidha na nini, ama kutizama kinachosababisha ndoa kuvunjika nini? Kama kuna matatizo ya kiuchumi warekebishe, lakini hakuna matatizo ya kiuchumi. Kuna labda sintofahamu za kutoelewana baina mume na mke ziwekwe sawa, wataalamu waletwe wajaribu kuziguide, kuziongoza familia hizi, hasa familia changa. Wakafanya walichokiweza Kuziwia nyumba na familia zisivunjike. Lakini wakatizama katika wahalifu wa baada ya dhana hii ya tatu, wakakuta wapo wahalifu ambao wametoka katika nyumba ambazo hazikuvunjika, lakini ni wahalifu vile vile. Yaani huyu amelelewa na mamake na babake wakiwa pamoja, lakini bado ni wahalifu vile vile. Kwa hivyo hii dhana ya tatu pia wakaidogosha, wakaipunguza nguvu. Jopo hili sasa lilikaribia kukata tamaa, kwa sababu dhana tatu mimi nazungumzia kwa haraka haraka dakika 5 dakika 6 hivi sasa, lakini kwa wao dhana tatu hizi ziliwachukua miaka, kwa sababu kila dhana moja kuna kipindi cha observation, cha kutizama, na ripoti inakwenda serikalini na pesa nyingi zikawa zinatoka. Kwa hivyo miongoni mwa wataalamu kwenye jopo hili, yeye akaamua au pamoja na wenzake kwenda kutembelea jela zilizopo nchini pale na kutaka kufuatilia wale wafungwa wa kesi za uhalifu wote, na wakawa wanafanya kitu kinachoitwa background checking ya maisha ya kila mhalifu tangu siku alipozaliwa. Wanataka kumjua huyu alikotokea nyumbani kwao, kama mama na baba walikuwa pamoja ama waliachana, masomo alikwenda kusoma alitumia curriculum gani, nyakati zake za ziada zile alikuwa akifanya shughuli gani, kwa maana movie anazotizama, game anazocheza na mfano wa vitu kama hivi. Wanataka kumsoma huyu tangu alipokuwa mdogo, tangu alipozaliwa. Katika kufanya hivi sasa, wakaja wakakuta kwamba hapa kuna watoto ambao sasa ni wakubwa, ni majambazi, ni wahalifu na wameshahukumiwa kwa jela. Wako watu wa tabaka mbalimbali. Wapo watu waliotoka katika nyumba ambazo mama na baba wako pamoja, lakini pia wako watu ambao wametoka katika nyumba zilizovunjika. Kwa maana hii, ile dhana yao ya mwanzo ambao sasa wameidogosha imebaki pale pale chini, haina nguvu sana. Wapo waliopitia katika mitaala ya zamani ile ambayo inayosema ama inayohimiza uhalifu, lakini wapo majambazi wengine waliopitia kwenye mitaala mipya ya sasa, wapo vile vile. Kwa hivyo dhana ya pili ile kwamba mitaala yao ndio sababu pia sasa walimeidogosha ikabaki iko chini vile vile. Wapo wahalifu wa zamani waliokuwa wakitizama zile movie za action, lakini wapo wengine wahalifu ambao ni wapya baada ya movie zimeshapigwa marufuku, lakini pia wahalifu wameendelea kuwepo. Kwa hivyo zile dhana tatu zote ni kama kwamba sizo. Kwa hivyo wakaendelea na uchunguzi wa kina, mwisho wakaja wakaona ya kwamba hawa majambazi na wahalifu ambao leo wako kwenye jela na ni wengi sana, na jela za kule, ndugu zangu, jela za Ulaya zinagharimu pesa nyingi sana, sababu jela za Ulaya sio kama jela za kwetu. Jela za Ulaya kwetu sisi huku ni kama 3 star hotel, sitaki kusema ni 5 star, lakini ni 3 star hotel. Naam, ndio jela za kule, kwa sababu kule ukiwa jela unakula 3 square meals, chakula chako mara tatu, sinia ile tray utadhani uko hoteli, yani sehemu ya wali hapa, sehemu ya kitoweo hapa, sehemu ya matunda hapa, sehemu ya mtindi hapa, sehemu ya juisi hapa, sehemu. Wewe uko jela, lunch yako iko hivyo na dina yako iko hivyo vile vile. Una time ya kutoka nje kwenda kufanya mazoezi na wenzako. Ndani kule mmewekea mna chumba kinachoitwa common room, yani mnakaa mnatazama TV pamoja, game nini nini, yani maana ni kama uko vacation lakini uko jela. Kipindi hicho kabla ma internet, mnaletewa na magazeti, mnasoma, mnapata kujua dunia ikoje, taarifa za habari mnaziona pale. Yani nyinyi mnaishi na watu, yani the only thing, kitu cha pekee ambacho sasa kinakutofautisha wewe na wengine, wewe uko jela tu basi, huna uhuru wa kutoka kwenda unakotaka. Lakini mlindani saa zote zile ni gharama, ni pesa nyingi sana, budget kubwa kweli kweli. Kwa hiyo serikali ilikuwa inafahamu kwamba wanatumia pesa nyingi sana hizi za kuwaweka tu waliofungwa na kuwalisha.
Lakini pia wale askari wanaowasimamia hawa wanalipwa mishahara mikubwa sana, maskari wengi, kwa sababu jela nyingi, wahalifu wengi kweli kweli. Kesi za kuwahukumu hawa, gharama ya kuendesha kesi moja ni pesa nyingi sana. Serikali ilikuwa inalipa gharama hizi zote. Kwa hiyo serikali ilikuwa inajua na inafahamu wanalipa pesa nyingi sana kwa ajili ya kuhudumia tatizo la uhalifu linalopatikana pale nchini. Na ndio maana ikawa serikali iko tayari kutafuta njia mbadala. Ndio likaundwa hili jopo. Sasa hili jopo katika kuendelea na uchunguzi wao wa kina, baada ya kuzidogosha dhana tatu hizi, wakakuta kwamba hawa watoto au hawa majambazi hivi sasa na wahalifu walioko jela, wakati walipozaliwa hawakuwahi kunyonyeshwa na mama zao. Hiki ndicho walichokipata. Kwa wale waliotoka katika nyumba zilizovunjika ilikuwa ni rahisi kulifahamu hili, lakini kwa wale waliotoka katika nyumba ambazo bado ziko imara, kwa maana mama na baba hawajaachana, ni kwa nini hawakunyonyesha hao watoto? Wakafuatilia wakakuta ni kwa sababu mama yuko kazini. Mama na baba wako pamoja, lakini mama hana muda wa kumnyonyesha mtoto, kwa hivyo mama anakwenda kazini, mtoto anatafutiwa maziwa ya kopo au maziwa mengine ambayo hizi zinazoitwa formula, ambazo leo kwa masikitiko zimekuja leo kwetu, na sisi tunaona kwamba haya ndio maendeleo. Sasa hiki wakikuta kwamba ndicho kile kinachoitwa common factor, yani hicho kitu kinachoshirikiana cha wahalifu wote. Kumbe kinacholeta wahalifu wote pamoja sio movie walizokuwa wanazitizama, japo zile wanasema ziliathiri kwa kiwango fulani, wala sio mitaala iliyokuwa ikitumika ambayo imebadilishwa sasa, japo mitaala pia iliathiri kwa kiasi fulani, wala sio nyumba zilizovunjika ambazo ndio zimepelekea, lakini ziliathiri kwa kiasi fulani. Ama hili la watoto kutonyonyeshwa maziwa ya mama, hii ndio imekutwa kwamba ni kitu kinachopatikana kwa wahalifu wote. Jopo hili moja kwa moja likaandika pendekezo serikalini kwamba ipo haja ya wanawake wanapozaa wakae majumbani kwa ajili ya kuwanyonyesha watoto kwa namna yoyote ile, ikiwa nataka kizazi cha baadaye ambacho kitakuwa hakina uhalifu wala hakina ujambazi, basi lazima watoto watakaozaliwa leo ama kuanzia leo wawe wananyonyeshwa na mama zao. Ndicho kitakachoondosha uhalifu. Mapendekezo ya lile jopo lililopewa kazi na serikali. Mapendekezo haya yalipofika serikalini, serikali ikaandaa mswada wa sheria ukaenda bungeni ili itungwe sheria sasa na sheria ianze kufanya kazi. Hatimaye sheria ikapitishwa mwaka 2004, na sheria yenyewe ndio hii inayoitwa Maternity Leave Act 2004. 2004 mpaka sasa sisi tuko 2021, takriban ni miaka 16, 17, na naingia miaka 17. Tuchukulie watoto wa mwanzo waliozaliwa mwaka huo walioanza kufaidika, pengine sasa atakuwa ni vijana wenye umri wa miaka 15, 16. Kwa hiki ndicho kizazi kipya kilichoandaliwa ambacho kinasubiriwa kwa hamu kabisa katika nchi ya Sweden, na mafanikio yatakayopatikana pale ndio itakayokuwa ni ishara ama itakuwa ni kiashiria kwa nchi nyingine duniani. Tuchukulie umri wa kijana ni miaka 20. Miaka 20 manake ndio ashakuwa mkubwa, ashakuwa sasa ametengana na wazazi wake, kwa maana anakwenda kuanzisha maisha yake mwenyewe. Labda kama ni masomo pia ameshamaliza masomo na mfano wake. Kwa hivyo ni kijana ambaye sasa ashakuwa mtu mzima, anachukua maamuzi mwenyewe. Kwa hivyo akiwa ameamua kuwa mtu wa kisawasawa ataamua mwenyewe, na akiwa ameamua kuwa ni mhalifu ataamua mwenyewe. Kwa hivyo tuchukulie kipimo hiki cha miaka 20, manake tuseme kwamba ifikapo 2024 nchi ya Sweden kwa matarajio ya sheria kama hii ni kwamba inatakiwa iwe ni nchi ya amani kabisa, nchi ambayo kutakuwa hakuna uhalifu wa aina yote wala ujambazi, kwa mujibu wa pendekezo na sheria hii ambayo tunayoizungumzia. Suala la watoto kunyonyesha maziwa ya mama Si swala geni kwa wanadamu duniani, na faida zake vile vile si jambo lisilojulikana. Sote ama wengi wetu tunafahamu umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto kwenye kukua kwake, kwenye kupata afya. So tunajua kwamba mtoto asiyenyonyeshwa pia afya yake inadhoofika vibaya sana, anakuwa yani rahisi kuambukizwa na magonjwa mbalimbali. Hili linafahamika vizuri kabisa, lakini kisichofahamika vizuri na wengi ni hiki kwamba kumbe na maziwa ya mama yanamzuia mtoto vile vile asiwe jambazi. Hiki hakifahamiki vizuri. Sasa kinafahamika kupitia sheria hii. Kwa hivyo tunaendelea sisi kuwatizama wa Sweden kwenye sheria yao hii ambayo iko kazini hivi sasa, na watoto waliozaliwa kuanzia mwaka huo bila shaka yote mama zao watakuwa wanafaidika na sheria kama hii. Gharama ni kubwa sana, lakini serikali iko tayari kuwekeza kwenye mzigo kama huu wa waweka wanawake yani waliojifungua majumbani kwa miaka miwili. Lakini kwa taarifa zilizopo hivi sasa, wakati sheria bado inaendelea kufanya kazi na bado haijafanyiwa mapitio au review kuangalia kama itaendelea ama haitaendelea, taarifa zilizopo sasa zinaonyesha kwamba wapo wanawake wengi sana waliofurahikia na sheria kama hii na waliokuwa wakibeba mimba mara moja au mara mbili. Unajua wazungu hawazai mtoto mmoja au watoto wawili, huwa ndio kashafunga tayari, kwa sababu wako mbio na kazi na maisha. Lakini kwa uwepo wa sheria hii sasa, wanawake wa Sweden sasa wanaongeza idadi ya mimba wanazobeba. Hivi sasa wanawake wa Sweden mimba wanazobeba sio moja na mbili, bali ni moja, mbili na tatu na nne, na wengine wanaendelea zaidi ya hapo. Hivi sasa tunavyozungumza, taarifa zinazotoka huko. Kwa hivyo hii tayari imeshakuwa ni chachu iliyopelekea wanawake kubeba mimba ziada ya vile walivyokuwa, na hii itasaidia sana kwa sababu nchi za Ulaya au bara la Ulaya lote linakumbwa na hili tatizo linaloitwa tatizo la generation gap. Generation gap maana yake ni tatizo moja kubwa sana ambalo linapelekea bara la Ulaya zima kwenda kuporomoka na kuanguka, kwa sababu raia wao ni watu wazima waliofika miaka 70, na huku chini hakuna raia wa kutosha kwenda kuchukua nafasi. Hakuna raia wa kutosha. Kwa hivyo raia wengi ni watu wazima, kwa sababu walikuwa wamepunguza idadi ya kuzaa. Zipo sababu nyingi sana zao kupunguza kuzaa, lakini ikiwemo hii kwamba wanakwenda kufanya kazi wote, waume kwa wanawake, ikiwemo sababu hii. Sasa hii imetengeneza ile generation gap. Sasa maana yake imekwenda kuathiri hata ile nini mzunguko wa uchumi hivi sasa, hasa ukizingatia sheria za Ulaya ambazo zina wasaidia watu wazima wao kwa kuwekea malipo ya uzeeni na mfano wa vitu kama hivi. Lakini malipo kama yale huwa yanatakiwa yatoke kwa kizazi kilioko chini kinachofanya kazi cha katikati, ambapo kwa sasa kizazi kimekuwa ni finyu, ni chembamba kidogo sana, hakimudu tena kizazi cha kati kuzalisha uchumi wa kutosha wa kujikimu wao na wazee wao. Na huenda miongoni mwa dhana zinazoendelea hivi sasa, sina uhakika wa dhana kama hii, kwa hivyo isichukuliwe kwa uzito, na inataka kuifuatilia labda nikafuatilia kivyake, lakini huenda hili janga la corona ambalo tunaambiwa linawachukua wazee zaidi, yani kuna mkono fulani unaofanya kazi pale kwa ajili ya kuwapunguza hao wazee huko Ulaya, kwa ajili ya kuwapunguza hao wazee, kwa sababu wazee wamekuwa mzigo, wamekuwa mzigo. Ipo dhana kama hii vile vile, lakini sina ushahidi nao, kwa hivyo sitaki kuishikilia, lakini ni kitu tayari nimekiona kinazungumzwa sehemu fulani, kwa hivyo kila mmoja naye aende akakifuatilie kitu kama hiki. Ala kulli hal, Jambo la kwanza katika faida ya sheria hii, kama nilivyosema, imesababisha wanawake wengi kule Sweden sasa kubeba mimba, kubeba ujauzito zaidi ya hali ilivyokuwa kabla na zaidi ya nchi nyingine za Ulaya. Kwa hivyo hata iwapo bara la Ulaya linakabiliwa na janga la generation gap, nchi ya Sweden itavuka kwenye tatizo hili kwa sheria hii ambayo wao wanaifanyia kazi hivi sasa.